Kijana mwenye umri wa miaka 32 Jacob Alexander Mellis aliitumikia Chelsea kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya na kulipwa takriban ya pound 80,000 kwa wiki, lakini hivi leo hana mahala pa kuishi. Kwenye mahojiano na gazeti la Daily Mail, Mellis mwenye umri wa miaka 32 ameweka wazi hali ngumu ya kimaisha anayoipitia baada ya miaka mingi hapo nyuma kutabiriwa makubwa wakati akiitumikia akademi ya Chelsea. Hivi sasa Mellis hana mahala pa kuishi, hana gari na hana kipato. Kwa muda wa miezi 18 iliyopita amekuwa akitegemea huruma ya familia na marafiki ambao wamekuwa wakimpatia sehemu ya kulala na mara nyingine pesa ya chumba cha hotel. Kustaafu mapema kumemfanya Mellis kujikuta kwenye matatizo mengi sana. Jeraha la goti alilolipata akiitumikia klabu ya Southend ilikatisha kipindi cha miaka 13 iliyoanzia Stamford Bridge, ambapo mechi yake ya kwanza ilifanyika kwenye ligi ya mabingwa dhidi ya timu ya Slovakia MSK Zelina. Mellis alikiri kwamba hakutumia vyema uwezo wake. Tabia ya kutanguliza unywaji pombe na kupata usiku kucha ilificha ndoto zake. Mellis alisema kwamba nakumbuka kipindi nikiwa Chelsea, wakati mmoja nilifika kwenye mazoezi nikiwa nimelewa. David Luiz ambaye hakuzungumza sana Kiingereza alinionya kuhusu tabia hiyo ya ulevi. Nilikuwa najivuna sana wakati huo, mwenye kiburi, nilihisi kama napaswa kucheza kama sikupangwa, nilihisi kuchanganyikiwa, hivyo nilitoka kwenda kunywa. Ukweli ni kwamba sikujikomoa au sikuikomoa Chelsea, nilijiharibia mwenyewe. Wakati nacheza sikuona tatizo lolote, lakini baada ya kustaafu nimeanza kujuta sana. Wakati nashangaa na kuuliza nini kimenikuta. Chama cha wachezaji wa kulipwa PFA kimeonyesha nia ya kumsaidia kupambana na tatizo lake la ulevi, lakini pia klabu ya Chelsea imemsaidia Mellis kupata kozi zake mbili za kwanza za utambuzi wa vipaji huku akilenga kurejea kwenye soka. Mellis alimalizia kwa kusema kwamba natamani au natazama soka siku nzima kila siku. Napenda kuona vipaji vya vijana wanaochipukia, nahisi kama vinaweza kuwasaidia nje ya uwanja kwa kuwaelekeza njia za kupita ili wasirudie makosa yangu, amesema Mellis.